Hujambo na karibu sana kwenye Kona Flag ya Travel TV na mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tuanzie kwenye Kariakoo Derby ambako weekend ya Machi 8 watani wa jadi watakuwa wanakabiliana kwenye mchezo wa dabi ambao kila mmoja amekuwa na maoni yake kuelekea mchezo huo. Wako baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakisema eti kwenye mechi hiyo mlinzi wa Yanga Israel Patrick Mwenda hatoweza kumzuia mshambuliaji wa Simba Elie Mpanzu. Ni bora Yanga wampange Kibwana Shomari kwenye eneo hilo la ulinzi wa kulia. Je, wewe ungelikuwa kocha ungempanga nani kati ya Israel ama Kibwana Shomari? Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta anawania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Februari kwenye ligi kuu ya pale Ugiriki. Samatta amekuwa na kiwango bora sana kwenye mwezi Februari, na je, ataweza kutoa tuzo hii? Ikumbukwe hii ni mara ya kwanza kwa Mbwana Samatta kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa ligi kuu ya Ugiriki tangu alipojiunga na klabu hiyo ya POK ama PAOK ya ligi kuu ya pale nchini Ugiriki. Tumalize na taarifa kutoka pale nchini Nigeria ambako taifa hilo limetaja kikosi chake cha awali cha kuelekea mechi za kufuzu kombe la dunia, huku mlinda mlango wa klabu ya Singida Black Stars Amas Obasogie akijumuishwa kwenye kikosi hicho cha awali. Taarifa hiyo imezua mjadala mkubwa nchini Tanzania, kwani mchezaji huyo alikuwa akihusishwa na suala la kupewa uraia wa Tanzania. Watu wanajiuliza kwani imekuwaje tena kuhusiana na nyota huyo? Ni haya tu kwenye Kona Flagi ya Travel TV na mimi ni Mbushi Kwilasa. Asante na kwa heri.